Mheshimiwa waandishi wa habari wote, ni washukuruni kwa kuitika wito wetu wa ghafla. Nimewaiteni tupate kuzungumza machache yanayoendelea kwenye klabu yetu ya Njombe Mji. Kama ambavyo wote mna taarifa, timu yetu imeweza kufuzu kwenda hatua ya 8 bora. Kwa na tarehe 10 tutatakiwa kuripoti kwenye kituo mwezi wa 4 kule Mwanza ambako ndiko kituo kimepangwa. Kikubwa ambacho nataka tukiseme, kwanza viongozi bado tumejifungia, tunaendelea na mipango na mikakati kuiandaa ili tuweze kuwarudia wananjombe ili kwa namna moja au nyingine waweze kutusapoti ili tuweze kwenda kushiriki haya mashindano. Si kwa maana ya kushiriki, ni kwenda kushinda kama ambavyo kauli mbiu yetu imeanza, tunataka kuirudisha timu yetu ligi kuu. Na leo tumefanyia presi katika uwanja huu kama ambavyo mmeweza kuona na mnaendelea kuona. Mama yetu Samia baada ya kuuteua mkoa wa Njombe kuwa mkoa ambao utawasha mwenge wa mwaka huu 2022, na uwanja wetu umeweza kukarabatiwa kama ambavyo umeweza kuona, na leo tumeona tufanyie press hapa ili tuende kutiana wivu wana Njombe kwamba sasa uwanja huu unahitaji timu iliyo ligi kuu. Hatuhitaji tena kuwa na timu ambazo zipo ligi daraja ya kwanza, si ligi ya mkoa. Serikali yetu chini ya mama yetu Samia imetutengenezea uwanja wetu, imetukarabatia kama ambavyo mnaona, uwanja umekuwa wa kisasa. Kikubwa tunahitaji tuirudishe Njombe Mji ligi kuu ili uwanja huu uweze kutumika. Lakini uwanja huu kama ambavyo tunajua, tukio kubwa ambalo limepelekea kukarabatiwa hivi ni kwa ajili ya uzinduzi wa mwenge ambao utawashwa hapa tarehe 2 mwezi wa 4. Na sisi kama klabu ya Njombe Mji tunataka tutumie fursa hii kualika wakazi wote wa mkoa wa Njombe, na sisi kama ni sehemu ya wananchi, ni sehemu ya serikali, tunawakaribisha sana wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 2 mwezi wa 4 kwenye tukio hili la kuwashwa kwa mwenge ambalo ni tukio hatujawahi lishuhudia tangu mwenge uanzishwe. Na kwa hiyo tumepata heshima hiyo, na kwa kupitia heshima hiyo, baada ya tukio hili kupita, tumeachiwa uwanja wa kisasa kama ambavyo nimeweza kuelezea hapo mwanzo, ambapo hitaji kubwa sasa tunahitaji kuunganisha nguvu zetu ili timu yetu iweze kurudi ligi kuu na uwanja huu tuweze kuutendea haki. Kwa sababu uwanja kama huu kama ambavyo mmeweza kuona hauwezi kuwa na ligi za mkoa na nini, tunatakiwa tuwe na timu ambayo ipo ligi kuu. Sasa viongozi bado tupo, tumejifungia, tunaendelea na mipango na mikakati ambayo hapo baadaye kwa siku chache zijazo, ambapo tunasubiri viongozi wetu wakuu wa serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa na rasi ili waweze kurejea ofisini na tuweze kukutana nao, tuweze kuwashirikisha ile mipango ambayo tumeiandaa, na baada hapo waweze kupata kibali kwao, na baada hapo tuingie kwa wananjombe. Timu yetu tutaibeba sisi wenyewe. Hii ni timu ya wananchi, ni timu ya mkoa wa Njombe, na mpaka sasa tunaendelea kupambana ili mkoa mzima uweze kuisupport timu hii ya Njombe Mji kwa lengo moja tu kama ambavyo tumelisema, pamoja na malengo mengine yote, lakini tunataka timu hii liwe ni lango la vijana wetu ambao katika mkoa wetu wa Njombe tunao vijana ambao wanafanya vizuri sana katika swala la mpira, lakini wamekosa mahali pa kutokea. Kwa hiyo Njombe Mji tutaitumia kama timu ambayo itawapitisha vijana wetu, watacheza, watasajiliwa kwenye timu hii. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha timu yetu tunairudisha ligi kuu, na wananjombe wote kwa umoja wao, mama ntilie, bodaboda, wenye maduka, wenye makampuni, watu binafsi, kila mmoja mchango wake unahitajika kwa hali na mali. Ukituchangia debe moja la maharage unakuwa umetusapoti pakubwa sana. Lita 10 utakuwa umetusapoti sana. Mwenye fedha atatuchangia, mwenye vifaa atatuchangia. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha wananjombe wote kuungana nasi katika safari hii ambayo tumeidhamiria kuirudisha timu yetu iweze kurudi ligi kuu. Na mwisho kabisa, tumeendelea na uundaji wa kurugenzi na kamati mbalimbali katika klabu yetu ili kuweza kusupport. Sisi wenyewe tu viongozi wa kamati kuu tendaji hatutaweza kulibeba hili, lazima tuwe na support wanaotuunga mkono. Kwa hiyo tumeendelea taratibu taratibu kuunda hizi kamati, na wiki mbili zimepita, nafikiri tuliunda kamati ya mahusiano ambayo ipo na kiongozi wake kwa sasa ni Shukuru ambao wote mnamfahamu. Lakini leo tumeweza kuiunda kurugenzi, tumeita hii ni kurugenzi ya habari na mawasiliano ambayo tulikuwa hatujaipa nguvu sana, na sasa tunataka timu hii ambayo tumeweza kuiteua iweze kuingia kazini mara moja ili kuhakikisha taarifa hizi ambazo tunazisema hapa zinawafikia wananjombe kwa haraka Na kwa usahihi na kwa wakati. Kwa hiyo tumeiunda hii kurugenzi, tumeita kurugenzi ya habari, ambayo itakuwa na mkurugenzi wake, itakuwa na naibu mkurugenzi, lakini chini yake itakuwa na maafisa wa habari ambao watakuwa wote wanaitengeneza hii kurugenzi iweze kufanya kazi. Sasa naomba nitambulishe hii kwenu, ambapo mkurugenzi wake ni dada yetu Sofia Isa. Huyu ndiye atakayekuwa mkurugenzi wa hii kurugenzi, tumeita kurugenzi ya habari na mawasiliano. Naibu wake bado hatujampata, tutamtangaza kwa hapo baadaye, lakini tunao sasa maafisa. Hawa ni maafisa wa habari ambao watashirikiana na hawa wakurugenzi ambao tutawataja hapo mbele. Wafuatao basi hawa ndio watakuwa maafisa habari wetu ambao watafanya kazi kwa pamoja. Tunaye wa kwanza ni kaka yetu Michael Katona. Wa pili tunaye kaka yetu anaitwa Augustino Richard, na tunaye watatu anaitwa Mario Mgimba, na tunaye wa nne anaitwa Elia Chungwa. Hawa ni maafisa wetu wanne watakaotuhakikishia habari zinawafikia wananjombe kwa haraka iwezekanavyo na kwa usahihi na kwa wakati mwafaka, wakiongozwa na mkurugenzi wao ambaye nimemtaja hapo juu, dada yetu Sofia Isa. Na baada ya uteuzi huu, hawa watu tutahitaji tuonane nao, au hawa wateule tutahitaji tukutane nao mapema siku ya leo, majira ya adhuhuri kwa maana ya jioni, ili tuweze kupanga mikakati ya namna gani sasa tunalianza hili jukumu letu kwa pamoja. Niseme Njombe mji ni timu yetu, mkoa wa Njombe wote kwa umoja wetu tuungane, tuisapoti, tuipeleke irudi ligi kuu ili iweze kuletea manufaa mengi ambayo wana Njombe wote tunayajua. Sina haja kuyaelezea kwa sababu kila mmoja anajua.